Haitaki kuwa rafu. Mwanaume atakosa hamu ya tendo la ndoa. Unaweza ukasema mume wangu hana nguvu za kiume, lakini sio kwamba hana nguvu za kiume. Wewe uko katika mazingira gani? Unapendeza unavyotoka nyumbani kwenda kwenye sikukuu, kwenye harusi, utapendeza huko, lakini unavyokuwa na mwenzi wako uko rafu, hawezi kuwa na nguvu za kiume. Hakikisha mwanamke unakuwa unaweza kuvaa nguo ambazo zinaweza kuvutia au vaa mavazi ambayo yataweza kumattract mume wako, especially katika hayo mazingira mko nayo nyumbani. Kwa mfano rangi nyekundu, kuna summer blue. Mwanamke anashauriwa kwamba akivaa nguo za design hiyo, especially zile za ndani, zinaweza kumfanya mwanaume aweze kuongezeka nguvu za kiume zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hisia zinakuwa ziko karibu na inakuwa rahisi kuweza kuperform tendo la ndoa. Kwa wanawake mjitahidi kuangalia katika hilo. Na unaweza ukasema mbona huyu bwana anazungumza sana tendo la ndoa, tendo la ndoa. Tuzungumze tu uhalisia, twende mbele turudi nyuma. Tendo la ndoa ni mojawapo ya zawadi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu alimpa binadamu. Hajulishi wewe tajiri, hajulishi wewe maskini, hajulishi wewe una cheo. Jamani, tendo la ndoa ni kitu kingine.